Atimize mipango yake, makusudio yake. Subiri kidogo akami.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa pamoja nasi akituongoza na kutulinda na jina lake litukuzwe sana. Niwaalike tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, tuongoze kwa tafakari hii katika jina la Yesu, amina. Leo tutaangalia somo la pekee linalosema fursa ya Mungu katikati ya magumu. Wakati tunapitia katikati ya changamoto, wakati mwingine ni kwa sababu hatuyajui majaliwa ya Mungu. Majaliwa yake huwa ni nini? Katika kitabu kizuri cha Biblia cha Maombolezo sura ya 3, Maombolezo sura ya 3, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. 3:31 anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Unasikia neno la Mungu hapa linasema ya kwamba Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Na kwa kweli katika maisha haya ukiangalia kutokea kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo Mungu aliumba, tunaona dhahiri ya kwamba Mungu hakukusudia mabaya kwa mwanadamu. Kwa sababu kwenye Mwanzo 1 mstari wa 31 anasema ya kwamba Mungu akatazama akasema kila kitu alichokiumba na tazama ni chema sana. Hiyo yote ikidhihirisha ya kwamba Mungu hakukusudia mabaya yoyote. Lakini mara baada ya dhambi, Shetani tunajua alikuwa malaika mkuu mbinguni, akaasi, na hatimaye mwanadamu Adamu na Hawa wakaanguka katika dhambi, na hatimaye dunia yetu ikaingia katika shida na pambano kuu linaendelea. Lakini hata hivyo hatukuachwa tupambane wenyewe. Mungu tena alitufuata kwenye bustani ya Edeni, lakini Yesu pia alijitoa akafa kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo tunalo tumaini la hakika ya kwamba katikati ya pambano linaloendelea bado Mungu ni mshindi. Sasa kuna wakati mwingine tunapitia katika mambo magumu. Unaweza kukuta umeweka tumaini kwa Mungu, umekuwa mwaminifu, lakini unaweza kukutana na magumu. Na Biblia imetudhihirishia ya kwamba Mungu hatamtupa mtu hata milele. Maana moyoni mwake hapendi kuwatesa wanadamu, Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Miongoni mwa mifano ya pekee ambayo tumewahi kuisoma, lakini mara kwa mara tunaisoma na tunaona ya kwamba pamoja na kupitia katika magumu bado tumaini linapaswa kubaki kwa Mungu, ni mtumishi wa Mungu Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Ayubu sura ya kwanza anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Hapa ni Mungu mwenyewe anamsifia Ayubu. Mungu mwenyewe anamsifia Ayubu kwamba ni mwaminifu, lakini mkamilifu na mwelekevu wa moyo na anajiepusha na uovu. Na sura hii ya kwanza inapoendelea, Shetani anaonyesha ya kwamba we Mungu umemzingira Ayubu, umemlinda, mali zake zinafanikiwa, na hatimaye Mungu anatoa ruhusa, Ayubu anajaribiwa. Majaribu ya Ayubu, Ayubu anapitia katika hali ya kupoteza mali zote. Alikuwa na mifugo inapotea, alikuwa na wanyama kazi kama farasi, punda, wakapotea. Lakini kana kwamba haitoshi, alikuwa na watoto 10 wakafa wote. Lakini bado ilikuwa haitoshi. Baadaye tena Mungu alipokutana kwenye mahojiano na Shetani akamwambia Shetani, umeona ulinichochea nimwangamize Ayubu, lakini bado ni mwaminifu.
Shetani akasema yule tukigusa tu afya yake anakukufuru. Mungu akampa tena ruhusa. Na kwa kweli afya ya Ayubu iliharibiwa na Ayubu akachoka. Marafiki zake wamekuja badala ya kumtia moyo katikati ya magumu ili asije akaenda mbali na Mungu, marafiki zake tena wakaanza kumlaumu kwamba huenda kuna dhambi umeitenda. Na kwa kweli Ayubu alichoka, lakini bado alionyesha ya kwamba mtetezi wake yuko hai, ambaye ni Mungu wa mbinguni. Na fursa gani inapatikana kwenye haya magumu Ayubu anayopitia? Katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 5 anasema, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Hapa Ayubu baada ya kufunuliwa ukuu wa Mungu, maana mwishoni kabisa Mungu alishuka kuongea naye. Miongoni mwa maswali ambayo alimuuliza swali ambalo ni gumu, ambalo pamoja na akili zetu katika dunia hii na utaalamu na ujuzi wote hatutaweza kulijibu. Katika Ayubu 38, Ayubu 38 mstari wa 3 anasema hivi: basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Huyo ni Mungu anamuuliza Ayubu, wakati naweka misingi ya hii nchi ulikuwa wapi? Na kwa kweli tungejibu nini? Huenda ndugu mtazamaji, mimi na wewe tungeulizwa na Mungu hilo swali, ulikuwa wapi wakati naweka misingi ya nchi, tungelijibu nini? Ni wazi tungekosa jibu. Ayubu akauona ukuu wa Mungu. Alipouona ukuu wa Mungu, anasema akajichukia nafsi yake na kutubu. Maana yake ni kwamba Mungu pamoja na kumpitisha katika magumu, Ayubu alitoka na uzoefu wa kina zaidi pamoja na Mungu wa mbinguni. Aliona kumbe hata vitu alivyo navyo, afya yake, vyote vimeshikiliwa kwenye mikono ya Mungu. Na kwa kweli Mungu alifunua ya kwamba yeye ni baba mwema. Kwa sababu kwenye hii Ayubu 42 mstari wa 10 anasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Umeona, kwa hiyo Ayubu mwishoni kabisa akabarikiwa. Na alipobarikiwa kwa kweli, hii yote ilidhihirisha ya kwamba Mungu hatamtupa mtu hata milele. Maana moyoni mwake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ndugu mtazamaji, usije ukakata tamaa katikati ya magumu na sintofahamu zozote. Mungu ni baba yetu aliyetuumba na yuko tayari kukujibu kwa magumu yoyote unayokuwa ukipitia. Na wakati mwingine anaweza kukupitisha yeye kwa sababu anayaona ya mbele kabla sisi hatujayafikia. Kwa mfano, kati ya watoto wa mzee Yakobo alikuwepo Yusufu. Yusufu akauzwa Misri, lakini pamoja na kuuzwa Misri alifanya kazi kwa Potifa, baadaye akasingiziwa kesi na akafungwa gerezani. Pamoja na kufungwa gerezani, baada ya miaka 3 Mungu alimtoa kwenye lile gereza. Na hatimaye Yusufu akawa mkuu miongoni mwa viongozi katika nchi ya Misri. Hii yote kwa nini Mungu sasa aliruhusu Yusufu apitie gerezani? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anaona anakompeleka Yusufu ni kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo ililazimu Yusufu ili atengeneze tabia iliyo bora na tabia thabiti apitie kwenye lile gereza. Kwa hiyo lile gereza lilikuwa majaliwa ya Mungu ya kumwandaa Yusufu kwa utumishi mkubwa uliokuwa mbele yake. Na pia Mungu huwa anafanya hivi ili kuwafikia pia wengine kwa wokovu. Kwa sababu Yusufu alipotengenezewa tabia nzuri, Mungu alipomtengenezea tabia nzuri pale gerezani, maana yake alikuwa thabiti moyoni. Kwa hiyo hata alipowekwa ikulu akiwa anatumika pamoja na Farao na viongozi wengine, ile nuru ya Mungu wa kweli iliendelea kudhihirika ili na watu wengine wote waokolewe kumjua Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye kisa cha wana wa Israeli wanapokaribia kuokolewa, anasema ya kwamba akainuka Farao mwingine asiyemtambua Yusufu. Maana yake alikataa kutambua yale mema ambayo Mungu aliyapitisha kupitia Yusufu. Kwa hiyo ina maana huyu Farao alimkataa Mungu, na ndio maana Musa anapokuja kuwatoa wana wa Israeli, huyu Farao mwingine anauliza hata Mungu ni nani? Lakini Farao aliyekuwepo kipindi cha Yusufu alishuhudia ya kwamba hakika roho bora iko ndani ya Yusufu na atafaa kuwa kiongozi.
Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kupitia magumu kwa sababu ni majaliwa ya Mungu. Mungu anatuandaa kwa utumishi ulio bora ili awafikie na wengine kwa wokovu. Kwa hiyo usije ukakata tamaa kwa namna yoyote. Mungu ni Baba yetu, anaweza yote na anatuwazia mambo mema. Fungu lingine ni Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 3. Warumi 5 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitayarishwi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Umeona, mfurahi katika dhiki pia, mkijua kazi ya dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Kwa hiyo tunapopitia katika dhiki, zinaufanya moyo unakuwa thabiti kwa Mungu wa mbinguni. Na hatimaye Mungu wa mbinguni ni mwaminifu. Yeye ni Baba anayeweza. Yeye ni Baba mwema. Yote ambayo Mungu ameyafanya, hakuna ambalo amelifanya akituwazia mabaya. Ukiangalia jambo la kwanza ni yeye alituumba tukaanguka dhambini. Katika Mwanzo sura ya 2 na sura ya 3 ni Mungu mwenyewe alimfuata Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni. Lakini kana kwamba haitoshi, ni yeye alitupenda kwanza akajitoa msalabani kwa ajili yetu. Hii yote inadhihirisha ya kwamba Mungu anatupenda. Hatafanya kitu chochote kutudhuru wanadamu. Mbingu yote ina shauku kwa furaha ya mwanadamu. Mungu atatutengeneza katika tabia, atatengeneza mioyo yetu, lakini vile vile anatuandaa pia kwa uzima wa milele, kuishi na malaika watakatifu. Jambo la mwisho tunapoelekea kuhitimisha, wakati mwingine ili wale wanaomwamini Mungu na wale ambao tumechagua kumwamini Mungu wa mbinguni baada ya kuisikia nuru yake na kutafuta maarifa zaidi juu ya uwezo wake na jinsi ambavyo Mungu anatenda, wakati mwingine Mungu anaona tunapopitia katika hali ya kawaida sio hali njema sana kiroho. Kwa hiyo ili mtu akue kiroho, anyanyuke katika tabia, huwa wakati mwingine anatukatisha mbali na marafiki, anatuweka mbali na vitu kama alivyofanya kwa Ayubu. Lakini pia vile vile alifanya kwa Yusufu. Alimtoa kwa ndugu zake, akamweka Misri, lakini mwishoni Mungu alikuja kuokoa Misri yote na ndugu zake Yusufu pia. Kwa hiyo ili sisi tunyanyuke kukua kiroho katika kumtegemea Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni wakati mwingine anaruhusu tupitie katika hali fulani ya magumu, hatimaye aivute mioyo yetu kumtegemea yeye, lakini pia akituandaa kwa uzima wa milele. Unapopitia katika hali yoyote ambayo unaiona si njema kwako au ni ngumu, usimlaumu Mungu. Piga magoti, muulize Baba wa mbinguni, yeye atakujibu. Ikiwa ni yeye ameyakusudia, atakupa tumaini, atakujalia neema yake kuyapita hayo magumu, lakini ukumbuke anatuandaa pia kwa uzima wa milele. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa zawadi ya uzima wa milele. Asante kutuonyesha ya kwamba kumbe kuna fursa tele tunapopitia katika magumu. Lakini wakati mwingine yapo magumu ambayo yanaletwa na hali yetu ya dhambi. Tunapotenda dhambi tunapitia katika hali ngumu, lakini yote hiyo bado uko pamoja nasi. Tutie nguvu. Ndugu mtazamaji yoyote anayepitia katika hali ngumu, ikiwa imeletwa na yule muovu, Baba wa mbinguni, mkemee muovu, mtendee mwanao kwa utukufu wako. Lakini wakati mwingine ikiwa tutapitia yale ambayo wewe umeruhusu, tujalie, maadamu umeahidi ya kwamba hatutapata jaribu, katika kila jaribu utaweka mlango wa kutokea. Basi Baba, ukatuwekee mlango wa kutokea, ukaifanye mioyo yetu kuwa thabiti, ukatuimarishe. Na asante maana unatuandalia na uzima wa milele. Asante kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani, katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki sana.